Bwana, niko na afisa habari wa timu ya Dodoma Jiji FC Moses Mpunga, wako hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara siku ya hapo kesho dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapa KMC Complex majira yale ya saa 10, saa 12 jioni. Niko hapa tupige naye maneno. Mose, leo umekuja kitofauti sana. 3-2, hii jezi hii t-shirt nikitazama tu najua unamaanisha nini.
Asante sana kwa kuwa muelewa.
Nimeelewa haraka.
Na Watanzania na binadamu wengine wanatakiwa wawe wepesi wa kuelewa. Kama wewe, hongera sana Teddy, unaelewa mapema sana.
Asante. Sherehe bado zinaendelea.
Bado zinaendelea. Bado zinaendelea. Lakini nasikitika kwamba inawezekana ukomo wa hizi sherehe ukaishia kesho.
Kwa nini?
Na tutakuwa na t-shirt nyingine.
Mnyama akipasuka hapa?
Kama kawaida tutakuwa na t-shirt nyingine, kila kitu kingine. Kwa hiyo inawezekana sherehe hizi zikamalizika leo, kesho tukawa na sherehe nyingine kabisa.
Sherehe nyingine. Mkifanikiwa.
Tutafanikiwa kwa sababu hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Sio, unanielewa vizuri?
Mnajiamini sana.
Yaani hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Shentembo yuko vizuri.
Amekunywa chai, amekula chakula cha mchana, yuko mazoezini hapa.
Diki Ambundo yuko vizuri.
Hatari mno, hatari mno.
Kina Ngalema wako vizuri.
Yaani nasemaje? Kesho ifike jamani. Kesho ifike.
Ifike.
Tumejiandaa vizuri. Though utakuwa ni mchezo mgumu. Simba ni timu nzuri, ni timu bora, inacheza vizuri.
Ndio.
Yaani ukisema eti hawajui kucheza sijui na nini, yaani mtu anaweza kuona wewe taira. Ukweli ni kwamba wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri, wanacheza vizuri na wamekuwa wakipata matokeo mazuri kwenye mechi zao za hivi karibuni.
Za hivi karibuni.
Kitu ambacho pia watu wanatakiwa wakifahamu, Dodoma Jiji pia iko vizuri, inacheza vizuri, ina wachezaji wazuri na imejipanga vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo hautakuwa mchezo mwepesi.
Mara zote Simba na Dodoma mnapokutana either ni Dar es Salaam ama ni kule Dodoma, mechi huwa inakuwa ngumu zaidi. Kesho mnakwenda kutoa ushindani wa namna gani?
Ya labda pia na Simba nao ukawaulize kesho wanakuja kutoa ushindani wa aina gani. Sio sisi tu, Simba nao umewauliza?
Tumewauliza ndio.
Swali hili hili. Basi sawa.
Wamejipanga kuchukua alama 3.
Kama umewauliza ni vyema, kwa sababu unapomuuliza kumbi usisahau kumuuliza na kumbina. Sijui umenielewa vizuri. Kwamba bwana mmejiandaa kuwakabili Dodoma Jiji na Dodoma Jiji mmejiandaa kwa sababu this is the match. Na ni mechi ngumu, na ni waombe mashabiki wa Simba wasije na matokeo uwanjani. Wayaache nyumbani. Waje hapa waangalie mpira. Yatakayotokea baada ya mechi ndio watajua.
Simba wana hamu sana na kilele, wamekaa kileleni pale kidogo sana. Kesho wakiwafunga wanakwea tena kileleni, mtawarudisha juu.
Hiyo ndio bahati mbaya kwamba wanatusubiri sisi watufunge ndio waende kileleni. Sisi sio njia ya kilele mama. Sisi sio Kibo wala Mawenzi. Yaani sisi sio njia panda ya kwenda kileleni. Sisi sio. Watafute timu nyingine.
Bwana Mose, kuna mashabiki pengine wanatoka Dodoma wanakuja hapa kuisupport hii timu yao.
Dodoma Jiji na mashabiki kila kona. Utawaona kesho wengi. Mashabiki ni wengi, utawaona kesho. Ukitaka kujua kama mashabiki ni wengi, wewe subiri tu. Pap, tumeweka kamba ndio utaona mashabiki wetu. Sio mashabiki kila kona. Kwa kesho pia watakuwepo mashabiki wa Dodoma Jiji. Trust me.
Hata hapa Dar es Salaam wako wengi sana na watajaa.
Tunao tena Dar es Salaam ndio wamejaa. Wamejaa sana. Kwa hiyo tuna mashabiki.
Kwa hiyo una haja ya watu wengine kutoka Dodoma.
Sio kwamba sina haja. Wapo watakao toka Dodoma watakuja, ila Dar es Salaam tuna mashabiki wengi.
Sasa hii jezi, hii t-shirt mtu akitaka akihitaji anaipataje?
Hii tuna sisi hizi zipo.
Mimi sasa mfano mimi
Mfano wewe ndio unataka? Nitakupa.
Na mtu mwingine akiwa anahitaji na shemeji.
Nitakupatia. Unataka kumpa na shemeji? Yaani shemeji nimpe mimi t-shirt.
Shemeji.
Mchumba wako.
Ukinipa mimi, mimi ndo naenda kumpa mimi na wala sio wewe ambao umetoa.
Nifikiri mimi ndo nampatia.
Hapana, ukinipa mimi, si unakuwa umenipa mimi?
Nikupe wewe. Umpatie shemeji yako wewe au shemeji yangu mimi?
Shemeji. Shemeji yako wewe.
Shemeji yangu mimi kivipi? Yaani sijaelewa.
Kiswahili kigumu bwana ndugu Mose. Kiswahili kigumu.
Shemeji gani? Ndio yaani nieleweshe na mimi nielewe. Wewe umeelewa lakini.
Wewe mwenyewe uliuliza swali umeelewa?
Si mtu wangu mimi.
Ah, mtu wako unaumba watu siku hizi.
Ninaumba watu.
Unaumba, umemuumba wako.
Hapana, ni Mungu ndo ana jukumu la kuumba.
Sasa anakuwaje mtu wako na hujamuumba wewe?
Yule mtu ambaye ukimtazama wewe unasema huyu ni shemeji yangu kwa fulani.
Ehe. Ehe. Nani kasema shemeji? Mbona ni shemeji yako sasa, kwa sababu wewe ndio umetamka neno shemeji.
Wewe ndo umesema shemeji
Mimi sijaisema sehemu shemeji yangu.
au wifi.
Wifi gani?
Usi ule naye wewe.
Wifi yangu, wifi yako wewe kwangu mimi?
Mtaachana naye. Kiswahili kigumu.
Ndio useme kwamba yani wifi yako wewe kwangu mimi.
Hiki Kiswahili tuwaachie wenye Kiswahili, wenye lugha yao.
Utakiwa useme hivi, utakiwa useme hivi.
Yaani wenyewe. BAKITA, tuachie BAKITA.
Utanipa, naomba t-shirt yangu na ya mpenzi wangu. Sio mtu wako.
Ya huyo mpenzi yupo.
Hauna tena. Kwa hiyo ulikuwa unataka kunitapeli t-shirt zangu mbili.
Basi nikampatie ule ulionaye wewe.
Sasa una au yani wewe ukampatie niliye naye mimi. Ah, yani wewe ukampe wifi yako maana yake, si ndio?
Bwana, tuachane na hayo. Wachezaji ambao pengine hawajasafiri na nyie na pengine ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza na wanaweza kukosekana kuna siku hapo kesho.
Hakuna. Wachezaji wote wa kikosi cha kwanza ambao tumesafiri nao wote wako vizuri, isipokuwa Khelfin Amdun ambaye hatujawa naye kwenye michezo kadhaa, pamoja na Ali Salim naye pia hatukuwa naye kwenye michezo kadhaa. Wao hawajasafiri na timu, ila wengine wote ni sehemu ya safari ya timu.
Ndio. Neno kwa Wanadodoma ambao wanasubiri kuona timu yao siku ya hapo kesho ikifanya chochote kitu, pengine hata na kuondoka na ushindi katika mchezo huu.
Niwaambie tu kwamba zinakwenda kubadilika, t-shirt zinakwenda kubadilika. Mashabiki wa Dodoma Jiji, t-shirt zinakwenda kubadilika.
Hapa kwenye kijani itakuwa nyekundu.
Sherehe zinahama, sherehe zinahama kwa kina Suma, zinahamia kwa kina Asumani.
Bwana Moze, asante sana. Bwana huyu ni afisa habari wa timu ya Dodoma Jiji FC Moses Mpunga akielezea maandalizi yao kuelekea mchezo wao wa kesho ambao utachezwa hapa katika uwanja wa KMC Complex majira haya ya saa 12 na dakika 15 jioni. Mpenja TV tutakuwepo hapa kuwa mashuhuda na tutakuwa hadithia kila kitu ambacho kitajiri katika mchezo huu. Ikumbuke kwamba Simba wanahitaji zaidi ya alama 3 ili kupata alama nzuri za kukwea pale kileleni mwa msimamo, kwa sababu tunafahamu kwa sasa hivi wanafukuzia ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia Dodoma Jiji pia hivyo wanahitaji zaidi ya alama 3 kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri zaidi na kuwa comfortable katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, hususan katika kipindi hichi ambacho ligi inaelekea mwishoni. Mimi ni Teddy Tino, kesho nitakuwepo hapa kwa uzima wa Mwenyezi Mungu. Nyuma ya kamera ni Luge Di Pablo.